Ya kukusaidia mahali ulipo. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka moyoni mwangu, nami naamini kabisa ya kwamba inakwenda kubadilisha maisha ya mtu fulani mchana wa leo. Naomba niombe kwa ufupi, alafu tutakwenda kusikia maneno ya Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya wema na fadhili zako. Asante kwa sababu ya uaminifu wako mkuu. Asante kwa ajili ya ndugu huyu ambaye Mungu umeugusa moyo wake akatune 94.0. Haikuwa kwa bahati mbaya, lakini Mungu unalo kusudi na maisha yake. Mahali ambako maisha yake yalikuwa na swali, mchana wa leo Bwana unalojibu kwa ajili yake. Asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya baba huyu, asante kwa ajili ya binti huyu, asante kwa ajili ya kijana huyu wa kiume, maana Mungu unakwenda kuwagusa na kuwahudumia kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Ni katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa maana neno lako linakuja kututia nuru mchana wa leo, kufafanusha neno lako, kutia nuru, kumfahamisha mjinga. Asante kwa sababu hakuna atakayebaki kama alivyo baada ya neno lako kuja, maana neno lako Bwana liko hai na lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. Asante kwa sababu neno lako ni nyundo. Asante kwa sababu neno lako ni moto. Asante kwa sababu e Bwana unakwenda kutembea kwa nguvu zisizo za kawaida. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaweka session yote mikononi mwako tangu mwanzo hata mwisho. Uwepo wa kimungu na nguvu zako zisizo za kawaida Bwana zikatembee kuanzia mahali hapa studio, hata ndugu wasikilizaji kule waliko Bwana, mkono wako ambao haujapungua, mkono wako ambao si mfupi, ukawaguse, ukawaponya walio hawawezi Bwana, wakainuliwe kwa upya. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ninaomba na kuamini, amen. Ndugu msikilizaji, tunalo neno la Bwana mchana wa leo. Mungu anakusudia kutupa hatua nyingine kwenye maisha yetu na hatutabaki namna tulivyo. Bwana amenipa neno linalokusudia kuturudishia kitu ambacho huenda katika kutembea kwetu na Bwana kiliondoka. Nikupe kweli ya kwanza ya Mungu ya kwamba Yesu Kristo alisema, ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe, sitamtupa nje kamwe. Hiyo ni confession, ungamo la kwanza la Yesu. Anatoa tangazo akisema, mtu umekuja kwangu, sitamtupa nje kamwe, sitamtupa nje kamwe. Alafu akasema, walio mikononi mwangu, no one can snatch them out. Uwezo ukawa upo mkononi mwa Yesu, alafu Yesu anajua upo mkononi mwake kwa sababu amekununua. Wakorinto wa kwanza 1:6, 19, 20 anasema ninyi si mali yenu wenyewe, mlinunuliwa kwa thamani. You are bought at a price, mlilipiwa thamani. Na kwa sababu hiyo hauwezi kuwa mkononi mwa Yesu mwingine tena. Wewe ambaye ni wa thamani ulinunuliwa, afu akaja mtu akakutoa mikononi mwa Yesu. Hilo haliwezekani. Hayo uyashike, yatakusaidia tunapoendelea na safari. Lakini namna ambavyo watu walipokea inaweza kukatokea na mabadiliko kadha wa kadha, wakakuta hali walionayo wakati huo sio ile waliokuwa nayo walipoamini. Ndio maana kwenye Ufunuo 3:3 anasema kumbuka jinsi ulivyopokea. Kuna kitu kilikuwa kinakuja kama pima joto, ikipima inagundua joto ambalo ulikuwa nalo mwanzo silo ambalo uko nalo. Wala haina maana wokovu wa Mungu uliupokea ni mara moja tu, wala hakuna mtu anaweza kukunyang'anya. Hakuna kosa linaweza likakufanya unyang'anywe na wokovu. Lakini hali yako kiroho ikoje? Hali yako kiroho ikoje? Je, ulivyoamini ndivyo ulivyo sasa? Hali yako ilipokuwa ulipomwamini Bwana ndivyo iko sasa? Unajua jambo moja la msingi sana natamani ulifahamu mchana wa leo. Wokovu wa Yesu gharama yake it was fully paid. Gharama ya wokovu tulionayo leo haijasababishwa na mambo gani tunafanya. Ndio maana wokovu ule ule wa Yesu Kristo umekuja kukukuta na wewe mgogo tokea huko Mpwapwa ndani ndani. Wokovu wa Yesu ule ule umekuja umekupata. Wokovu wa Yesu haujatokana na races tulizonazo hapa duniani. Wewe ni wa kabila gani? Wewe ni wa utaifa gani? Your nationality, utaifa wako haukuwa sababu Ili ukapewa wokovu. Ningekuwa nasema wokovu wa Yesu ni hauna kigezo, it is non-criterion, hauna kigezo. Ulipewa wokovu namna ile ile ulivyo. Bwana akakupa wokovu, au kutokana na bidii yako, au kutokana na kazi zako, au kutokana na matendo yako, ila ulipewa wokovu. Sasa tunapokuja leo kuanza kupeleleza maisha yako ya kiroho, tutamani unatembea vipi. Huo mwenendo wako mzuri kwenye wokovu utasaidia watu wanaokuona wengine. Sio wokovu wako ni sababu, sio kwamba matendo yako mazuri na mwenendo wako mzuri kwamba ni huo ndio unafanya upate wokovu. Wokovu umepewa bure. Haki ulihesabiwa bure. Mungu alimfanya Yesu Kristo asiyejua dhambi, kwa maana kwamba hakuwahi kufanya dhambi kabisa. Yeye akafanywa kuwa dhambi. Yaani Yesu yeye mwenyewe akafanywa kuwa dhambi ili sisi sio tuhesabiwe tu haki, ili sisi tuwe haki ya Mungu. Ukisema kwamba huna haki mbele za Mungu tutashangaa, maana kitendo cha kumwamini Yesu wewe mwenyewe umefanywa kuwa haki ya Mungu. Lakini Yesu akazungumza watu wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Tutapofika sehemu tunataka tuanze kuangalia kuhusu matendo, kuhusu mwenendo, sio kwa ajili ya Mungu. Mwenendo mwema, matendo mema, kuenenda katika unyofu, kuenenda katika ukamilifu, mwenendo unaofaa kama mtumishi, mwenendo unaofaa kama Mkristo, unakufaa wewe mwenyewe, kukusaidia kwenye maisha yako ya kiutumishi, lakini na wale outsiders, watu wa nje wanaotazama. Uwezo ukasema anayenijua mimi ni Mungu, moyoni mwangu niko safi ni Mungu, alafu your neighbors, majirani, wapangaji wenzio wanapata tabu juu ya mwenendo wako. Haiwezekani. Haiwezekani. Wokovu umepewa bure bila matendo. Haki ya Mungu ulihesabiwa bure bila matendo. Lakini tunayataka matendo yako mema, tunautaka mwenendo wako mwema, kwa sababu sisi wengine tutajuaje kuhusiana na kile ulichokipokea kwa jinsi ya kiroho? Tunatamani sana tuone mwenendo wako huo ukafananie wale waaminio, ukafananie njia na mienendo kama iwapasavyo watakatifu. Sasa Bwana amenipa ujumbe moyoni mwangu unasema hali yako ya kwanza. Hali yenu ya kwanza. Ndugu wasikilizaji wa Radio Uzima, hali yenu ya kwanza. Kuna hali ambayo ulikuwa nayo mwanzoni. Naomba nisome Ufunuo 3:3, inasema basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo ukatubu. Hali yako ya kwanza. Hali yako ya kwanza. Ninaomba nisome Ezekieli 36:11, anasema nami nitaongeza juu yenu mwanadamu na mnyama, nao watazidi na kuzaa, nami nitawakalisha watu ndani yenu kwa kadri ya hali yenu ya kwanza. Nami nitawatendea mema kuliko mema ya mianzo yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Nimependa hiki kitu ambacho Mungu anazungumza na taifa la Israeli, anawaambia kwa kadri ya hali yenu ya kwanza. Unajua kuna kitu kwenye Earth Sciences tunaita river regime. Sasa tafsiri ya hiyo neno river regime, mto kama mto Nile. Mto Nile unaanzia kwenye ziwa letu hapa Tanganyika, ziwa Victoria, unatokea Tanzania, lakini huu mto unarefuka, unaendelea, unaendelea, unaenda kumalizia safari yake mbali sana huko Misri. Mbali sana huko Misri. Sasa huu mto ingawa unapotokea kwenye ziwa Victoria, ukienda kupima maji, hali ya maji yana chumvi au yana baridi, unayakuta yana ladha fulani. Kama ni kemikali zilizomo ndani ya maji, tunaita chemical compositions, maana ndani ya maji ya mito ipo. Ukienda kuipima unaikuta iko kiwango fulani. Ukienda kupima kiasi cha asidi na kiasi cha alkali, tunaita pH. Ukienda kupima hiyo hali ya kuwa na asidi au hali ya kuwa na alkali kwenye maji, unaikuta ina kiwango fulani. Lakini huu mto ukitoka ziwa Victoria, unapoendelea mpaka ukafika angalau pale Sudan, ukienda Sudan unakuta umebadilika.
Hauna ladha ya maji yale uliyakuta yakiwa ziwa Victoria. Ukipima kiasi cha asidi kwenye maji, ukiyapima akiwa pale Sudani, unaweza ukafikiri huu mto haujatokea ziwa Victoria. Lakini ukisafiri na huu mto ukaenda nao mpaka ukafika kule Misri, ukiwa Misri ukayapima, utaona maji yale yale yaliyotokea ziwa Victoria yamebadilika kabisa kabisa kabisa. Huenda samaki wa ziwa Victoria ukiwapeleka kwenye mto huu mmoja, mto ukapeleka kule unapoishia kabisa mwishoni kwenye mto Nile, mpaka unamwaga maji kwenye bahari ya Mediterania, unakuta maji ni mengine, hata samaki wa huku ukipeleka kule wanakufa. Sasa kumetokea mabadiliko hapa katikati. Haya mabadiliko yanaweza yakatokea kwenye safari ya mtu ya wokovu. Yanaweza yakatokea kwenye safari ya mtu ya wokovu. Yale matendo uliyofanya hayajaondoa wokovu, lakini yanaweza yakabadilisha ladha ya kwako. Yanaweza yakabadilisha ladha ya kwako. Anazungumza kwenye kitabu cha Yeremia 48 mstari wa 11, anasema Moabu tokea ujanani mwake hajahamishwa toka chombo kimoja kwenda chombo kingine. Kwa sababu hiyo harufu yake anakaa nayo, wala ladha yake haijabadilika. Leo Bwana anazungumza na wewe kwa habari ya hali yako ya kwanza. Ulipoamini ulikuwa na hali gani, na sasa hivi uko una hali gani? Shauku ya moyo wa Mungu ni kuona ile hali nzuri uliyokuwa nayo ulipoamini, uko nayo hata sasa. Uko nayo hata sasa. Hebu fikiria jinsi ambavyo vitu vikiwa katika hali yake ya upya, namna tunavyovijali, namna ambavyo tunavipa care, tunavipa care, tunavijali kwa hali ya juu sana. Wewe fikiria jinsi ambavyo ulinunua suti mpya, ambavyo ulikuwa hutaki kuichanganya hata na nguo zingine za zamani, unaipa nafasi ya kwanza ile suti katika upya wake, yani hata kuifua kwa sabuni unaona ni kama utaichafua hivi. Gauni lako moja zuri la 300,000 uliona hata kulifua ni kama utalichafua hivi. Basi kama ukulipeleka dry cleaner kwa miezi mingi, nini kilikufanya ukalilipie shilingi 30,000 kulisafisha na nguo zingine ukaloweka ukasuza mwenyewe ukafua mwenyewe na sabuni ya kipande? Ni kwa sababu lilikuwa kwenye hali yake ya kwanza. Kitu kwenye hali yake ya kwanza kinakuwa na uthamani, kwenye hali yake ya kwanza kinakuwa na mvuto, kwenye hali yake ya kwanza utakijali, utakithamini. Sitasahau niliwahi kununua viatu vipya kwa sababu ya ule upya wake vile viatu. Napenda nikwambie, niliporudi navyo nyumbani sikuviweka kwenye uvungu wa kitanda, sikuviweka mlangoni vikakanyagwa, nilienda kuweka kwenye kabati la nguo kwa sababu viko kwenye hali yake ya kwanza. Kitu kikiwa kwenye hali ya kwanza, kuna namna tu kitapewa zaidi heshima. Kuna gari ulilinunua katika hali yake ya kwanza huko parking, utahakikisha linaoshwa kwa kuzingatia taratibu zote, litasafishwa, huenda lina ratiba ya kuoshwa mara 4 kwa wiki, linaogeshwa au mara 7 kwa wiki. Ni kwa sababu lipo kwenye hali yake ya kwanza, lipo kwenye hali yake ya kwanza. Na hiyo hali ya kwanza sasa, hiyo hali ya kwanza tunaita ni hali yenye upendo kama wa wakati wa uposo. Ninaomba nisome Yeremia sura ya 2 mstari ule wa 2, anasema nenda ukalie masikioni mwa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi, na kukumbuka hisani ya ujana wako, upendo wa wakati wa uposo wako, jinsi ulivyonitafuta huko jangwani, katika nchi isiyopandwa. Naomba niongeze tena andiko jingine. Naomba niongeze andiko jingine, Ufunuo sura ya 2 mstari wa 4 na wa 5, anasema lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitaondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Naomba niweke sawa jambo moja hapo la msingi sana. Ile hali yako ya kwanza, hali ile ya kwanza, kule kutembea kwako na Mungu kule kwa kwanza, ulikuwa unafanya ukiwa una upendo kama wa wakati wa uposo.
Mtu aliyekuwa ameposwa anaweza kuwa na upendo wa pale mwanzoni, na ninazungumza na watu ambao kwa namna moja au nyingine mpo labda katika ndoa, au mnaweza ukawa ni vijana mpo kwenye mahusiano. Ule uhusiano wa kwanza, upendo ule wa kwanza tunautaja ni upendo wakati wa uposo. Kwenye huo upendo nakwambia unaweza ukatamani kila hela, kila muamala unaoupata uutume kwa yule unayempenda. Unaweza ukatamani kila hela inayokuja mkononi uitume kwa yule unayempenda. Wakati wa ule upendo wa uposo huwezi ukalala hujamjulia hali. Yaani utatakia good night ya kwanza, utarudia na ya pili, mtaendelea kuwasiliana, utarudia good night ya tatu, kwa sababu kuna upendo wa kwanza, wa ule upendo wa uposo. Upendo wa uposo unakuwa uko juu sana. Mungu anamwambia Yeremia, nenda kapige kelele, kalie masikioni mwa mji wa Yerusalemu, ukawaambie nakumbuka upendo wao wa uposo walivyonitafuta kule jangwani. Kunakuwa na upendo wa kwanza, kunakuwa na upendo wa wakati wa uposo. Kuna watu ambao mkiwa bado katika uchumba, huo ndio upendo wa wakati wa uposo. Ulitamani hata message ukachati naye ukiwa kwenye mazingira mazuri, maneno yote mazuri, kama ni unachati WhatsApp, emoji zote nzuri, ulitafuta ukatuma. Lakini ni kwa sababu ni upendo wa wakati wa uposo. Mnashangaa mna miaka miwili kwenye ndoa, wewe ambaye ulikuwa unalishana na mme wako kila tonge la kwanza, sasa hivi hujui ratiba zake, amekula au hajakula au hajala. Na huenda unauliza kwa binti wa kazi tu, Baba Jacob alivyorudi amlimpakulia chakula. Una time tena, kwa sababu kuna upendo wakati wa uposo. Na Mungu anasema ninakumbuka ule upendo wa uposo, upendo wa kwanza. Anasema Yesu anaongea na lile kanisa la Efeso, anasema kwenye Ufunuo, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wa kwanza. Leo Bwana anazungumza na wewe kwa habari ya hali yako ya kwanza. Hali yako ya kwanza. Nilikuwa nikizungumza na mchungaji mmoja popote alipo, Mungu ambariki, anaitwa mchungaji Moses, mchungaji Chisoro, akaniambia, bwana wewe, sisi miaka ya zamani, miaka ya 70 huko makanisa yetu haya tulikuwa tunakesha siku za Jumamosi, na tulikuwa tukikesha Jumamosi tunaanza saa 2, hatukuwa na mavyombo kama leo hii, hatukuwa na uwezo kualika matimu mengi. Leo hii tukienda kwenye kukesha, mnaelewa burudani zinavyokuwa nyingi, mtaita vikundi vyote vya kwaya mji mzima, mtaburudika mpaka asubuhi inafika. Akaniambia hii mlichonacho sasa hiki sicho kile tulikuwa nacho. Sisi tuliimba wimbo wa kwanza na wa pili, tulipoanza kuomba ni mpaka iliingia Jumapili asubuhi. Aliniambia tulikuwa tunakesha siku za Jumamosi kuamkia Jumapili, na hiyo Jumapili wanarudi nyumbani asubuhi saa 2, wanajiandaa wanarudi tena ibadani. Upendo wa wakati wa uposo, upendo wa kwanza. Hali ile ya kwanza, je, ndiyo ambayo kanisa tuko nayo leo? Ile hali ya kwanza, imani ya kwanza, je, ndiko ambayo tuko nayo leo? Huyu mchungaji aliniambia hawakuwa na ratiba mbali na kuomba, lakini sasa hizi nyakati tulizonazo mambo yamekuwa ni tofauti. Ile hali ya kwanza ni kama kuna namna imebadilika. Kuna wakati nilitembelea kanisa moja jijini Dar es Salaam, nikakuta katikati ya mkesha tumeanza saa 4, wametumbuiza watu. Haya, mnaweza mkasema walikuwa wanaabudisha, wanaimba, wanafanyaje? Tumeimba, tumeabudu dakika chache, naona watu wa huduma ya catering wameshajipanga kule nyuma, wanaanza kutuhudumia kwa chai saa 7. Tunaanza pale kula mikate na juisi na chai za maziwa. Nikasema mikesa siku hizi raha kweli kweli. Nilijua tumekuja kuomba, lakini tume masaa 3 ya kuimba, tunafuatiwa na breakfast. Alafu mnapata vinywaji na vilaji saa 7 vinawachukua masaa mengine mawili. Nikaambiwa haishi hivyo, kuna ratiba ya kutazama movie. Yani kwenye mkesha wa maombi mnafika saa 9, unakuja kuta eti ni ratiba ya kuangalia Nigerian movies. Hayo na yenyewe yako kwenye ratiba ya mkesha, ratiba ya mkesha. Kama wenzetu waliweza kuomba saa 2 ikawakuta saa 2 asubuhi wanabubujika, hiyo ndio inaitwa hali ya kwanza. Huo ndo upendo wa kwanza. Huo ndio upendo wa wakati wa uposo. Kama wenzetu waliomba masaa 12 non-stop, tunashindwaje leo? Ile hali ya kwanza kwenye kanisa imeondokaje?
Kwamba leo hii msipoweka breakfast hatuji kukesha. Kwamba leo hii ikifika saa 9 ni wakati wa kutazama Nigerian movies. Mtazama, ni kweli zinafundisha, zinaonyesha nguvu za Mungu zilivyozidi nguvu za uchawi, lakini ukweli huo ndo ulikuwa ndo wakati wake kweli. Kuna mahali ile hali ya kwanza inaweza ikawa imeondoka. Na neno la Bwana mchana wa leo kwa ndugu unayenisikiliza, hebu kumbuka ile hali yako ya kwanza ulipoamini, ile kiu yako ya kuomba imeenda wapi? Ile kiu yako ya kutega alarm clock kwamba saa 8 ninaamka kuomba, saa 8 ninaamka kusoma Biblia, ile kiu iko wapi? Iko wapi? Hali yako ya kwanza, hali yako ya kwanza. Ili neno halijafika kumhukumu mtu. Na ukweli ni kwamba watu ambao wamekwisha kuamini, kila wanapopokea kweli ya Mungu wanapaswa kufanya upya akili zao, wanafanya upya nia zao. Nia zao wanazifanya upya. Warumi 12 mstari wa 2, pale kwenye kufanya upya nia, renewing of mind. Kama umeacha kuomba ukiwa ulikuwa unaomba zamani, ulikuwa unasoma vitabu vya Biblia unavimaliza, alafu ghafla umeacha, unaposikia ujumbe kama unakuja ili kwamba uweze kurenew your mind, unafanya upya akili yako, unafanya upya nia yako ya ndani kwamba ninaanza kwa upya, ninaanza kwa upya. Bwana anakukumbusha ili uanze kwa upya. Neno linasema kwenye kitabu cha Yeremia 6:16, Bwana anasema hivi: simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini wasema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Ayubu 8:8 anasema, basi waulize tafadhali vizazi vya zamani, ujitie kuyaangalia yale baba zao waliyatafuta. Kama kuna mambo uliyafanya mwanzo kwenye hali yako ya kwanza, ulipopokea ile kiu ya kwanza iliyokuondoa chumbani kwako ukaenda mtaani kushuhudia, ile kiu ya kwanza iliyofanya utafute nafasi ujifungie chumbani ukabubujika kwa maombi, ile hali ya kwanza, hali yako ya kwanza. Na habari njema ni kwamba Bwana yuko tayari kukurejezea. Bwana yuko tayari kukurejezea. Anasemaje kwenye kitabu cha Ezekiel 16:55? Anasema, na maumbu yako Sodoma na binti zake watairudia hali yao ya kwanza, na Samaria na binti zake watairudia hali yao ya kwanza, na wewe na binti zako mtairudia hali zenu za kwanza. Ezekieli 38 mstari wa 8 anasema, na baada ya siku nyingi utajiliwa katika miaka ya mwisho, utaingia katika nchi iliyorudishiwa hali yake ya kwanza, baada ya kupigwa kwa upanga, iliyokusanywa toka kabla kabila nyingi za watu. Nisiendelee sana kwa sababu ya muda wetu, lakini neno la Bwana liko tayari, na mimi na wewe mchana wa leo tutapomwinulia Bwana sauti zetu tukikumbuka hali zetu za kwanza, kuna kitu Bwana anaweza kafanya. Katika kitabu cha Maombolezo, make it your prayer this afternoon. Fanya ili kuwa ombi lako kwenye kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 21, asema, e Bwana, utugeuze kwako nasi tutageuka, zifanye mpya siku zetu kama siku za kale. Mungu yuko tayari aguse moyo wako, ile hali ya kiroho uliyokuwa nayo kabla, ile hali ya kiroho uliyokuwa nayo zamani ulipoamini, Bwana anaweza kuirejeza. Bwana anaweza kuirejeza. Anasema katika Isaya 40:28, je, haukujua? Je, haukusikia? Yeye aliyeumba miisho ya dunia azimii wala achoki, akili zake hazichunguziki, huwapa nguvu, umuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Mchana wa leo Bwana yuko tayari kukuongezea nguvu, yuko tayari kukupa uwezo. Anasema hata vijana watakapoangamia, watakapozimia na kuchoka, lakini wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Kwa dakika moja tu ninakwenda kuomba kwa ajili yako ndugu msikilizaji, na kuna neema ya kimungu itakayotoka mahali hapa itakugusa pale ulipo. Ukianza kusikia moyoni mwako kama kulia, ni kwa sababu kuna mguso wa nguvu za Mungu umekutembelea pale ulipo. Na anza sasa. Kama uliacha kuomba, Anza mchana wa leo. Kama uliacha kusoma neno, anza mchana wa leo. Kama uliacha kutoa, anza mchana wa leo, na Bwana yuko tayari kugeuza hali yako ya kiroho katika jina la Yesu. Asante Bwana wa uweza, asante Mungu mwenye nguvu kwa ajili ya msikilizaji huyu ambaye amefuatana nami, kwa sababu Yesu unaenda kubadili hali yake. Yesu unaenda kubadili na kugeuza moyo wake, unamrejezea kwa kadri ya hali yake ya kwanza. Apokee nguvu, apokee nguvu, hali yake ya kiroho, kiu yake ya kiroho kama mwanzo, katika jina la Yesu. Asante kwa sababu imekuwa, asante kwa sababu imekuwa, na Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana msikilizaji.